Kwa mahitaji ya fenicha bora na za kisasa, karibu Pangamawe Furniture, wauzaji wa fenicha za aina mbalimbali kama vile sofa aina ya leza na sofa aina ya velvet, vitanda, makabati, meza za TV na meza za chakula. Wapo mjini Njombe, barabara ya 5, mtaa wa Posta. Tembelea duka lao hapa mtaa wa Posta, karibu na kanisa la KKKT Njombe, au wapigie kwa simu namba 0742 95 89 91 au simu namba 0767 50 20 00. Sisi Pangamawe tunasema nyumba ni fenicha. Karibu ufurahie maisha.
Ili kusogeza karibu huduma za afya kwa wananchi wasiojiweza kifedha, madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe wamepiga kambi katika hospitali ya kanisa la KKKT Bulongwa wilayani Makete mkoani Njombe kwa siku 4 na kutoa huduma za magonjwa mbalimbali ikiwemo upasuaji na upimaji wa magonjwa ya ndani. Akizungumza kwa niaba ya mganga mkuu wa hospitali ya rufaa mkoa wa Njombe, daktari wa macho kutoka hospitali ya rufaa mkoa wa Njombe Dr. Simon Luvanda ameeleza namna watakavyotoa huduma hizo.
Kwa majina naitwa Dr. Simon Adam Luvanda, ni mratibu wa huduma za macho mkoa wa Njombe. Pia anafanyia kazi kitengo cha macho katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe. Leo tumekuja hapa kwenye hospitali hii ya Bulongwa kwa ajili ya kutoa huduma za mkoba ambazo serikali imesisitiza ni vizuri tukatembelea kwenda kwenye wilaya na kuweza kuangalia wahitaji na kuweza kutoa huduma zinazotakiwa za mkoba kwenye wilaya zao. Na kama hivi leo tumeshafika huku Bulongwa, wilaya ya Makete, hospitali ya Mission Bulongwa. Tumefuatana na wataalamu wa kada mbalimbali, kuwepo wa magonjwa ya ndani, magonjwa ya macho, daktari bingwa wa magonjwa ya watoto na upasuaji surgeon, pamoja na wataalamu mbalimbali wa vipimo wa ultrasound pamoja na maabara. Hasa ni kusogeza huduma kwa jamii na pia kuweza kuangalia wale ambao hawawezi kufika hospitali yetu ya rufaa, tuweze kuwapatia huduma katika eneo lao pale wanapotoka. Na wengi tukiangalia hasa wale wenye magonjwa ya macho hawezi kuona na anaweza akaogopa kufika mjini kwa sababu anajua atapata shida ya kuweza kuumia au kugongwa na pikipiki au basikeli, na kwa vile haoni basi ni vizuri tukaja tukamuona huku huku tukamtibu kulingana na tatizo lake alilokuwa nalo.
Mganga mkuu wa hospitali hiyo ya Bulongwa Dr. Michael Kimario amesema kuwa katika siku ya kwanza mwitikio umekuwa mkubwa kwa wagonjwa kujitokeza kupata huduma hizo za afya za kibingwa.
Lakini kwa ujio huu na safari hii tangu maandalizi, tunamshukuru Mungu sana, idadi ya walioshiriki na wagonjwa imeongezeka, kwamba leo kwa makadirio tathmini niliyopata mpaka sasa hivi nimepata wagonjwa 473 kwa pamoja, na hii ni siku ya kwanza. Kwa hiyo nategemea kuwa na wagonjwa wengi kwa wiki hii yote. Kwa makadirio ninategemea kuona wagonjwa 1700 mpaka 2000. Kwa kawaida hiyo ni namba kubwa sana ambayo sio tumezoea kuipata, lakini imeonyesha mwitikio watu wanahitaji huduma hizi. Kwa hiyo naipongeza sana serikali, na hakika watu wameweza kupata huduma hizi za kibingwa na wamepata kile ambacho wanachokistahili kwa matatizo mbalimbali. Ndiyo, asante. Madaktari hawa watakaa hapa kwa muda wa siku 4 kuanzia leo tarehe 12 mpaka tarehe 15. Lakini watatoa huduma zote za kibingwa kwa sababu kama nilivyojielekeza hapo awali, hospitali yetu ni ya FBO, ni hospitali ya dini, lakini ikiwa ina level ya wilaya. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatoa huduma za kitabibu katika level ya ngazi ya wilaya. Kwa wao wanatoa huduma za kibingwa katika idara zetu zote. Kwa mfano unapozungumza operation za matatizo ya uzazi na magonjwa ya kina mama, ni operation kwa mfano operation ya kuweza kutoa kizazi na magonjwa yanayo ya mfumo wa uzazi ambayo yenye ngazi ya kirufaa ya kibingwa yatatolewa hapa, na ni mpango wa serikali kwa hizi hospitali kubwa zenye ngazi ya mkoa za rufaa kuwa na hizi outreach. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba watu sasa hivi ile dhamana au gharama ya kuwa kusafiri kupata huduma za kirufaa sasa wamezipata hapa kwetu. Tathmini kwa siku ya kwanza sisi tulijikadiria leo tutaweza kupata wagonjwa 100 na sio juu ya 150. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri, hamasa imeenda vizuri, na nashukuru kamati nzima ya maandalizi. Wagonjwa wamevuka kiwango cha makadirio tulichotegemea Kwa asilimia zaidi ya 100. Kwa hiyo tunategemea kupata wagonjwa wengi zaidi na mwitikio ni mzuri, na bado nazidi kuhamasisha watu waliokuwa wanafikiria au wanadhania huduma kama hizi zisingeweza kupatikana, basi zipo na waweze kufika, lakini mwitikio ni mzuri.
Baadhi ya wagonjwa waliopata huduma na walioshindwa kuhudumiwa kutokana na foleni kuwa kubwa walikuwa na haya ya kusema.
Tunashukuru sana serikali kwamba inaendelea kutoa mabingwa wengi na madaktari wengi muda wote, na wanajitoa kuja mpaka vijijini huku kwa ajili ya kuhudumia wananchi.
Gharama ya nauli kwa kulala, tutakwenda kulala wapi Njombe? Lakini sasa tunashukuru serikali kutuletea jirani hapa Bulongwa. Kinga nditike kujavira ikifua. Ikifua kikungatasa ndikohomola. Kikukohomola sana lino ndikunoka ndipate huduma vanzavile kifua.
Upate huduma umepata?
Na ndipatili usika vanu vavye wolo suno. Kwa hiyo pondilawa pawosiku tena ipate huduma iji.
Huduma hii mnaionaje? Unaiambia nini serikali kwa kusogeza huduma karibu?
Bako ndiwo nanonu sicho jiendelele kusokera, maana tulikutabika tulota kumakete kutali kunzombe kutali lino povaletile batu nukajiendelele, yani mubolese sipitali jiwe nono tuendelee kujavila baha, maana uwe kukwipi tuwa kijiji kya wilaya ja kumakete tuwa kulongwa kuno.
Kwa mahitaji ya fenicha bora na za kisasa, karibu Pangamawe Furniture, wauzaji wa fenicha za aina mbalimbali kama vile sofa aina ya leza na sofa aina ya velvet, vitanda, makabati, meza za TV na meza za chakula. Wapo mjini Njombe, barabara ya 5, mtaa wa Posta. Tembelea duka lao hapa mtaa wa Posta, karibu na kanisa la KKT Njombe, au wapigie kwa simu namba 0742 95 89 91 au simu namba 0767 50 20 00. Sisi Pangamawe tunasema nyumba ni fenicha. Karibu ufurahie maisha.